Suleiman is my name. Niko na mwenzangu presenter Sami 254 ikiwa ni Watamu Online TV. Kumbuka usahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana mashabiki kwa kutukumbusha kwamba bwana, story story tumeipeza kweli. Story story bado iko na story story inaendelea. Now, leo tuko na topic moja mimi naweza sema amazing, lakini najua kuna wengine huenda ikaleta tashwishi hapa na pale, lakini wote ni mtazamo tu. Mwisho wa siku tunajaribu kujifunza. Topic yetu ya leo bwana ni kuhusu dada zetu hawa ambao huwa wanasafiri wanaenda Gulf kufanya kazi, of course wanaenda kutafuta risk. Lakini imekuwa taswira inayojitokeza ni kwamba wengi wa wale wadada ambao wanaenda kule Gulf kufanya kazi wakiwa wameacha ndoa zao huku, wengi huwa wakirudi huwa hakuna ndoa. As in, swali lenye tunajiuliza ni kwamba mbona dada zetu wanaoenda Gulf kufanya kazi inakuwa vigumu sana ndoa zao kuendelea back at home, wakirudi baada ya ile miaka miwili ndoa huwa zimevunjika. Mwanzo presenter Sami, hivi unadhani ni kweli kwamba asilimia kubwa ya wadada wanaoacha ndoa zao wakienda wakirudi huwa hakuna ndoa?
Ni ukweli 100%.
Ni ukweli? Asilimia
Asilimia kwa mia, kwa sababu ukiangalia namba kubwa ambao wanaenda wakirudi wana ndoa zao haziko salama.
Okay. Sasa unafikiri ni mwanzo tuanze kabla kwenda kwa sababu, unafikiri ni nani hasa hasa wa kwanza ambaye huwa anachangia zile ndoa zinakosa mwendelezo kama kawaida? Maana nataka niamini kwamba kabla ya safiri wanakaa na ule bwana, wanaelewana, haya nenda basi ukatafute tufuge watoto, lakini pindi akirudi ama hata kabla hajarudi mambo inaharibika. Unafikiri nani huwa anachangia?
Anayechangia obvious ni mwanamke.
Au usiseme obvious. Unasema obvious kivipi?
Mimi nasema ni mwanamke. Unajua kwa sababu gani? Kwa nyumba ndoa si mtu mmoja, ndoa ni watu wawili. Sasa ukiangalia sana sana wakati tukihustle, mimi nilikuwa natoka nang'ang'ana tupata kidogo tuna survive. Hata nje sitaka na mtu nikamwambia kwa mimi bibi yangu basi ni maskini hana kitu, no. Lakini unashangaa ameondoka ameenda kufanya kazi amepata pesa kidogo. Inafikia ni changamoto ya kuwa yeye anaona mimi sifai, yeye ndo anafaa kwa sababu amepata pesa ama mtu mwingine. Sasa hapo unaona kuna tatizo kwa sababu yeye ndo hawezi kuzuia pesa alionayo aliyoipata kwa saa hii.
Okay, kulingana na Presenter Sami ni kwamba wale dada zetu ndo kwa upande mkubwa huwa wanachangia. Na vipi kuhusu hawa wanaume sasa, huu bwana mwenye anaachwa huku alafu anaanza kutafuta ndogo ndogo wakati bibi yake ameenda kutafuta kazi?
Okay, mimi kitu ambacho nataka kuweka wazi ni kwamba unajua wanaume bana, mwanaume ni mwanaume, mwanadamu si kamili. Sisi wanadamu tumeumbwa na kusema wewe mwanaume kabisa aliyekamilika atapiga miaka 5 eti anasubiri mpaka bibi yake atoke Warabuni, ndugu yangu hapo.
Sema wewe huwezi, watu wanaweza.
Mimi sijasema ati mimi si eti najisemea, si eti najisemea mimi binafsi.
Mbona mimi naweza? Mwanaume rijali.
Tunasema kuhusu wanaume si Waafrika. Unaelewa? Waafrika. Mwafrika aliyekamilika kusema anapiga miaka 5 anamsubiri mpaka bibi yake arudi, ndugu yangu, hapo kuna changamoto kwa sababu ukiangalia sisi ni watu wazima. Na kabla hata tuoane kulikuwa kuna vitu tumekuja tukavifunga kwa sababu kuna ukaribu mimi na wewe. Unaona? Lakini sasa hii umekuwa tuko apart, umeenda umesafiri na uhuja mwaka mmoja ama miaka miwili, umekaa miaka kadhaa. Hata ingekuwa ni mwanaume pia ndo amesafiri, bibi yuko huku, ni lazima pia hata. Lakini wewe, mimi chenye nataka niseme ni kwamba inafaa kama family ama mtu aliyekomaa, ukirudi usifocus na vile vitu mbona imekuwa hivi, no. Tuanzie pale na tusonge. Lakini mimi chenye nitafanya, nitajichunga sana, nita make sure
Okay, nikitaka kukuelewa ni kwamba sababu ya kwanza ni uvumilivu. Bwana anakosa uvumilivu na hivyo hivyo ndoa ndo inakuwa inaingia mchanga. Na je, kuna hii kasumba mtaani kwamba hawa dada zetu wakienda Gulf hata kama ameacha ndoa huwa anaanza kuwa jeuri kwa sababu ameshika pesa.
Hawawezi pesa.
Hii kasumba hii wewe unaweza ielezaje? Maanake nimekuwa nikisikia watu wengi kwamba wakienda wanakuwa nyenyekevu, lakini wakifika kule akishashika mshahara wa kwanza wa pili basi anaanza nani ujeuri. Unazungumziaje swala hili?
Mimi naweza sema wanawake hawawezi pesa. Hususan wanawake huwa wa Kiafrika huwa ni mmoja kwa mia sana ambaye anaweza pesa.
Okay.
Kwa sababu licha kwenda nje, hata akiwa hapa tayari, labda anafanya kazi tuseme kwa hoteli, ameenda pale wanaowasafu na watu ni wengi, upata na mtu ambaye anamwaga pesa matipu makubwa makubwa, hivyo basi ndo ashachukuliwa ameenda na ameenda.
Sasa kwa point yako je, ni kwamba walio wengi wanawake hawawezi kumudu kuwa na kipato kikubwa kushinda bwana zao na wakatulia. Hivyo ndo najaribu kusema.
Najaribu kusema hivyo kwa sababu ukiangalia mwanaume anaweza kuwa na pesa lakini mwanamke Akiwa na pesa, yani mwanamume anaweza kuwa na pesa na anaweze kumanage kucontrol kuwa kuficha siri ya bibi yake, lakini bibi hawezi kumanage kuficha siri ya bwanake kuwa bwanake labda mshahara ni mdogo ama kipato yake kiko chini, huwa hawawezi kucontrol pale.
Mm. Okay. Okay. Kwa hivyo ndoa nyingi pia sababu ya pili ni kwamba zinaingia mrama kwa sababu ya kupata nini. Hiyo labda umesema sababu ya pili na ni mtazamo wetu mtazamaji, hiyo ni mtazamo wetu tu, si hatusemi kwamba hiyo ndio hali halisi. Lakini pia kuna hii hali ya kwamba wengi wa dada zetu wanaoenda kule Gulf, inafikia mahali simu zinakuwa nyingi sana kwa majirani. Vipi babake fulani hapo mnamwonaje? Babake fulani sijui nini nini nini, anakuwekea makachero. Hivi ushaisikia hii story kwamba wengi wanawekea makachero mabwana, ndio maana afika mahali mpaka wanakosana nini na nini? Unaweza lizungumziaje swala hili? Kuweka makachero, umeenda kule alafu unamwekea makachero mwisho wake.
Ni ubaya, ni ubaya sana.
Mm.
Unajua ukiwa ni mwanamume ambao umempenda na mmependana na hata mmezaa, usijaribu kumchunguza.
Mm.
Usijaribu kumchunguza. Acha walioenda hata walio huko. Si sawa kumchunguza kwa sababu unajua mwanadamu si kamili.
Mm.
Anaweza kung'oa mahali, alafu wewe uchukue advantage hiyo ndo anze mambo na shetani aingie pale, mambo kukosana. Mwisho wa siku hakuna mwanamke ambaye anaolewa na wanaume wawili ama watatu.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia sana sana wewe utamwacha. Na ukumbuke yeye mlizaa. Yule mwanaume ambaye utamuona anakufaa kwa ule wakati kwa sababu wewe uko na pesa, unaona? Utakaa naye siku mbili tatu, lakini ukumbuke yeye pia hawezi akasema huyu basi ndo mwanamke wangu kabisa, kwa sababu yeye anaangalia ile pesa, si eti anakupenda, ameangalia ile pesa ambayo uko nayo. Na punde tu pesa ile ikija ikiisha, anakuacha kwa sababu pesa imeisha, wewe uko na watoto wa bwana uliyemwacha, bado yeye atakuwa amekuongezea kama watoto wawili ama mtoto mmoja. Sasa unaachika pale. Shida ni kwamba
Siende sana, naenda nje sana. Ehe, okay. Kwa hivyo tumesema uvumilivu, tumesema mama akiwa na kipato kikubwa kuwekea na makachero. Kuna swala lingine pia la kuhusu mitandao. Utakuta wengi wa dada zetu kabla waende kule huwa hata okay, hata kama amejua mitandao lakini huwa hakuwa labda na muda mwingi sana, na wengine okay, wengi wao hata huwa hawajakuwa ni mitandao. Lakini wakishaenda kule bwana, kwa sababu wakishapata muda mrefu wakianza kuingia ma Telegram, ma WhatsApp, ma sijui nini, ma LinkedIn kule inakuwa shida. Hivi unafikiri mtandao nao pia huwa unachangia kuvunja hizi ndoa za hawa wadada wetu wanaoenda Gulf na bwana zao walioacha huko?
mtandao unachangia pia kwa sababu ukiangalia wamama wengi wakiwa wako hapa Kenya, time ya kuwa kwenye mtandao inakuwa ni limited kidogo, lakini akienda kule time nyingi yeye yuko kwa mtandao. Sasa wanapatana na wanaume wa mitaani, wajanja huku na huku.
Wanapatana na wajanja kule Nigeria, watu kama wanaitwa Yahoo Boys. Unakutana na Yahoo Boys kule.
Sasa unapata anakuwa ni rahisi kwa convinced, sasa anachukuliwa kabla yuko kule.
Mm.
Sasa wewe anangoja, unajua wakati wowote unaweza ukapanga mpango na ukafeli. Unaweza labda tumepanga mimi na wewe bibi yangu utatumia pesa na nifanya hivi. Kenya ni hii yenyewe. Mambo yamekuwa tofauti, si venye labda mtu aliacha miaka 3 iliyopita. Sasa umenitumia pesa lakini nimejaribu kung'ang'ana, labda ilikuwa ni mjengo nianzishe ama nichukue nini nichukue labda blocks nini, lakini nimeng'ang'ana, chenye nimepata kimeisha tu pale pale na madeni, unaona, na mafees, sasa imeisha pale pale. Wewe unasema sasa hutanitumia pesa tena kwa sababu labda pengine nimekula pesa. Sasa wana lazima wajue
Nafikiri point unayoongea nayo ni point nyingine, manake hii ya mitandao ya kuwa labda wanakutana na watu wengine kule ni tofauti. Lakini point unaokuja nayo pia kuna hiyo point ya kwamba siku naenda tulikaa tukaelewana, bibi yangu unaenda ukatafute riski nini na nini, alafu ukishaenda kule ukipata mshahara labda mi najua unapata 60, unaanza kunipimia, unanitumia 5 baada ya miezi miwili. Kwa hivyo ile swala la kuleta maokoto nalo pia linachangia.
linachangia, lakini sasa ukiangalia ile swala pia wanaume pia wakati mwingine wanachangia, kwa sababu unajua mimi napiga kote kote.
Wewe unalaumu madada wewe, nimekuelewa.
Mimi nalaumu madada, lakini upande mwingine pia madada huwa ni wa kweli, kwa sababu tushaelewana, najua Kenya ni kugumu na nimekutumia kiasi cha pesa kuwa mna kama ni madeni umeniambia mnadaiwa wapi na wapi nimefanya, lakini hii pesa ni ya budget, ni ya mradi wetu ambao tunataka kusimamisha, lakini umeenda paka umeingilia ile pesa ya mradi umeikula mara ya kwanza, nimekutumia mara ya pili umeikula.
Sasa unafikiri mwanamke atakutumia pesa tena na yeye ana hustle, ile kazi wanafanya pale kule huwa ni ngumu sana. Sasa ukiona mwanamke amesitisha kutuma pesa, huwa kuna sababu pia.
Okay. Kwa hivyo mtazamaji wa Watamu Online TV, huenda ikawa sababu ni nyingi zinazofanya ndoa nyingi kati ya madada zetu wanaoenda Gulf na wale mabwana zao waliacha hapa, huwa inakuwa ndio mwisho wa safari. Kama kuna sababu nyingine yoyote unaweza ukatupatia, ukatuandikia hapo chini ya comment section, lakini pia kama unadhani kwamba kuna suluhisho pia tunakuruhusu kuandika hapo katika comment section, na tunasema ni mtazamo tu, haimaanishi hiyo ndio hali halisi. Kipindi ni Story Story, mpaka next time. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. We out.